Bwana Yesu asifiwe na kusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, aliye mwamba na Mwokozi wetu, Mungu aliyetufia pale msalabani, yeye aliye tumaini letu. Karibu tena katika somo hili ambalo tumepewa la kujifunza kanuni za maisha ya ushindi, na kanuni ambayo tunajifunza sasa hivi, kanuni yetu ya pili ni tumaini katika Bwana. Tumaini katika Bwana, yaani tunajifunza kumtumaini Mungu katika maisha haya ya imani tunayoyapitia. Na Mungu Roho Mtakatifu ametufundisha katika sehemu ya kwanza, na leo hii ni sehemu ya pili. Kwa hiyo tunaendelea sehemu ya pili. Sasa kabla hatujaanza, hebu tuombe. Baba Mungu uliye mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wangu uliye kimbilio na uliye msaada wangu, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi na neema hii ambayo umetupa tena leo kujifunza neno lako. Ninaomba kwa ajili ya watoto wako ambao wataendelea kufuatilia na kujifunza mafundisho haya popote pale walipo. Mungu wangu, sema nao, sema na mioyo yao, fungua macho yao na masikio ya ndani, wakapokee Bwana lile ulilolikusudia sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo ninatiisha yote kwa ajili ya utukufu wako, nami ninaomba nikiamini utafanya zaidi ya tunavyoomba na kutamani mbele zako. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Tunamtukuza Mungu sana kwa sababu somo hili limeletwa kwa wakati kutusaidia. Sasa katika sehemu ya kwanza tuliweka msingi na tulianza kwanza kuangalia nini maana ya kumtumaini Bwana au nini maana kutumaini katika Bwana, baada ya kujifunza kwamba ni kwa nini inatupasa kutumaini. Na katika ile maana tuliyopewa, neno la Mungu lilitufundisha kwamba kutumaini ni ile hali ya nafsi yenye matarajio mema kuhusu mambo yajayo. Hali ya nafsi yenye matarajio mema kuhusu mambo yajayo. Na tulipoanza kutafakari kwa nini hali ya nafsi, tukaanza kuona kwamba nafsi ndiyo inayofanya maamuzi, nafsi ndiyo inayoamua. Yaani unapokata tamaa, ile hali ya kukata tamaa ni uamuzi uliofanyika ndani ya nafsi ya mtu. Kwa hiyo tunajifunza namna ambavyo nafsi zetu zinaweza kuamua kusimama badala ya kukata tamaa, kama vile Daudi alivyosema na nafsi yake tulivyosoma katika Zaburi ya 42 mstari wa 5. Daudi aliizungumzisha nafsi yake, aliambia nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Akaiambia mtumaini Mungu. Kwa hiyo nafsi iliamua kuinama, iliamua kufadhaika. Sasa anaiambia nafsi yake iamue kumtumaini Mungu. Maana yake kuna jibu, kuna msaada katika kumtumaini Mungu. Na kama ulifuatilia kwa makini katika ile sehemu ya kwanza, tukasema wakati anasema mtumaini Bwana, wakati anasema mtumaini Mungu, hakuwa amevuka kwenye changamoto anazozipitia. Bado alikuwa anapita kwenye magumu, bado alikuwa anapita kwenye changamoto, lakini akaizungumzisha nafsi yake kuamua kutumaini. Maana yake katikati ya magumu aliyoyapitia akaamua kuendelea kusimama. Kwa hiyo alipoamua kumtumaini Mungu, kuna kitu pale kwenye kumtumaini Mungu, na ndicho Mungu Roho Mtakatifu anataka kutufundisha, ndicho ambacho Mungu Roho Mtakatifu anataka kutuelekeza, kutufundisha, ili nasi tunapopita katika maisha haya tuweze kusimama, tuweze kutumaini. Lakini tulisoma Warumi sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Warumi sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Tulisoma Warumi sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Na wakati tunatafakari hii mistari tukaona maneno muhimu sana ambayo Mtume Paulo aliwazungumzisha kanisa la Rumi. Kama unakumbuka, alipozungumza na kanisa la Rumi, ukianzia mstari wa 3, aliwaambia wafurahi hata katika dhiki. Aliwaambia wala si hivyo tu, furahini hata katika dhiki pia. Alafu akawaelezea kwa nini inawapasa wafurahi katika dhiki. Na kama unakumbuka tulisema ile hali ya dhiki haiwezi kuzalisha furaha, haiwezi kuleta furaha. Ila sasa akawapa kanuni ya kuwaleta namna gani wanapata furaha. Kama unakumbuka tukasema aliwaambia hali hiyo ya dhiki Kazi yake ni kuwaletea saburi, na kazi ya saburi inawaletea uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni kutumaini. Kwa hiyo wanaweza wakafurahi katika dhiki kwa sababu bado liko tumaini. Sasa wakati tunatafakari hiyo, tukasema kumbe kuna mambo ama kuna vitu ambavyo vinawezesha au vinategemeza hali ya kutumaini. Tunaposema kutumaini ni hali ya nafsi yenye matarajio mema. Kwa hiyo viko vitu ambavyo vinategemeza ile hali ya kutumaini, na tukasema kimoja, Mtume Paulo ametuambia katika Warumi sura ya 5 mstari wa 4, akasema kazi ya uthabiti wa moyo ni kutumaini. Kwa hiyo moyo unapaswa kuwa thabiti, na ndipo hapo ambako tukaanza kuangalia sifa za moyo uliothabiti. Na katika moyo uliothabiti tukasema amezungumzia moyo, hakuzungumzia nafsi, kwa sababu moyo, nafsi ndiyo inayofanya maamuzi, lakini moyo ndio unaotengeneza mawazo, moyo ndio unaoamsha nia na makusudi ya kufanya jambo, na moyo ndio unaotunza kumbukumbu za mtu wa ndani. Na kama unataka kujifunza kwa kina, hebu rudi katika ile kanuni ya kwanza ya maisha ya ushindi tuliojifunza ya amani ya Kristo. Sasa ngoja tuendelee. Ngoja tuendelee tuangalie sifa za moyo uliothabiti. Sifa ya kwanza tuliangalia tukasema ni moyo mkamilifu. Moyo mkamilifu, yani ule moyo uliojaa maelekezo, moyo uliojaa kanuni, moyo uliojaa sheria, moyo uliojaa amri, uliojaa shuhuda, uliojaa imani, yani moyo ambao umeshika maelekezo ya Mungu. Sasa sifa ya pili ni moyo mkunjufu. Sifa ya pili, andika kama unaandika, ni moyo mkunjufu. Ukunjufu wa moyo ni ile hali ya kufanya jambo pasipo kulazimishwa, yaani ule moyo ambao una nia ama unakusudia kufanya jambo pasipo kulazimishwa. Huo ndio tunaita moyo mkunjufu. Ndio tunaita moyo mkunjufu. Ukisoma katika Zaburi ya 54 mstari wa 6, Zaburi ya 54 mstari wa 6, utaona Mfalme Daudi anasema kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu. Anasema kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu. Maana yake kwa utayari utokao ndani, pasipo kulazimishwa, atamtolea Mungu dhabihu. Na huo ndio moyo mkunjufu. Lakini hebu tuende kwenye mstari tuliouzoea. Mstari tuliouzoea, tumejifunza sana kuhusu huu mstari. Barua ya Mtume Paulo kwa kanisa la Korintho, waraka wa pili wa Mtume wa Paulo kwa kanisa la Korintho, kuanzia sura ya 9 mstari wa 7. Sura ya 9 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Hebu sikiliza vizuri hichi anachosema Mtume Paulo. Angalia, anasema hivi: kila mtu na atende kama alivyokusudia. Kumbuka, moyo ndio unaonia na kukusudia. Anasema kama alivyokusudia moyoni mwake. Alafu akasema si kwa huzuni wala si kwa lazima. Mpaka hapo hajaelezea huo moyo ambao unafanya si kwa huzuni, ambao unafanya si kwa lazima, ni moyo wa aina gani? Mpaka pale mwisho ndo akasema kwa maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Kwa hiyo kumbe moyo wa ukunjufu ndio unaotoa pasipo lazima, pasipo huzuni. Ni yule unaofanya kwa hiari itokayo ndani, unaofanya kwa hiari itokayo ndani, unaonia, unaokusudia kwa hiari itokayo ndani. Muda hautoshi kuendelea kuangalia zaidi hiyo sifa. Hebu angalia sifa ya tatu. Andika sifa ya tatu. Andika sifa ya tatu. Sifa ya tatu ni moyo mnyoofu. Sifa ya tatu ni moyo mnyoofu. Moyo mnyoofu ni moyo wa aina gani? Ni moyo ulio tayari ama moyo unaokusudia ama unaonia kuishi maisha yasiyo ya dhambi. Yaani nyakati zote, muda wote, huu moyo unajaribu kujitahidi kuhakikisha kwamba kila wakati na kila saa unaenenda sawasawa na maelekezo ya Mungu. Kwa hiyo ni ule moyo usioenenda katika dhambi. Ndio moyo ambao unaitwa moyo mnyoofu. Ni ule ulioondokana na dhambi. Ni ule ambao mtu amekusudia kuishi kwa maisha ya usafi pasipo dhambi. Na ukisoma katika Isaya 26 mstari wa 7 utaona inazungumzia kwamba huu moyo Ambao ni mnyofu, huu moyo ambao umeondokana na dhambi, wakati mwingine mwenye moyo wa aina hiyo anaitwa mwenye haki. Ukisoma katika Isaya 26 mstari wa 7 utasema njia yake mwenye haki ni unyofu. Unaona eh? Alafu anasema wewe uliye mnyofu. Sasa anaposema wewe uliye mnyofu, anamzungumzia Mungu. Sababu Mungu ndiye aliye mnyofu. Anasema wewe uliye mnyofu wainyoosha njia ya mwenye haki. Ninachotamani uone hapa ni nini? Aliye mnyofu ambaye haenendi na mwenendo wa dhambi, yule aliyeamua kuachana na dhambi, huyo ndiye anayeitwa mnyofu, ndiye anayeitwa mnyofu. Sasa hapa anasema wewe uliye mnyofu wainyoosha njia yake mwenye haki. Hebu angalia Mithali 20 mstari wa 7. Mithali, kitabu cha Mithali 20 mstari wa 7. Neno la Mungu linasema mwenye haki aendaye katika unyofu wake. Aha, ule unyofu wake maanake ni unyofu wa moyo, watoto wake watabarikiwa baada yake. Mwenye haki aendaye katika unyofu wake, watoto wake watabarikiwa baada yake. Kumbuka tunaangalia sifa za moyo thabiti, na moyo thabiti ni ule moyo ambao umesimama imara katika unyoofu, yaani ambao unaenenda sawasawa na maelekezo ya Mungu na kila wakati unajitahidi kuto kumtenda Mungu dhambi. Angalia Yoshua 24, Yoshua 24 mstari wa 14. Yoshua 24 mstari wa 14. Utaona neno la Mungu linasema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo, kwa moyo mnyofu, kwa unyofu wa moyo na kwa kweli, na kuiweka mbali miungu ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto na huko Misri, mkamtumikie yeye Bwana. Angalia anachokisema, basi sasa mcheni Bwana mkamtumikie kwa unyofu wa moyo, yaani ule moyo ambao umeondokana na dhambi. Na hapa amewaambia kitu kimoja kwamba wakaachane na miungu wakamwangalie Mungu wa kweli. Kwa hiyo ni ule moyo ambao umeamua kutoka ndani kuishi sawasawa na kusudi la Mungu. Zaburi 25 kuanzia mstari wa 20 na 21. Mstari wa 20 na 21. Neno la Mungu linasema hivi: unilinde nafsi yangu na kuniponya, nisiaibike, maana nakukimbilia wewe. Hasa angalia mstari wa 21, anasema ukamilifu na unyofu zinihifadhi, maana na kungoja wewe. Sasa ona alichosema, ukamilifu na unyofu zimuhifadhi, maana anamngoja Bwana. Aliposema na kungoja wewe, anamaanisha anamtumaini Mungu. Sasa kitu gani kinachomhifadhi? Kitakachomhifadhi ni ukamilifu na unyofu. Kwa hiyo anapokuwa mkamilifu na anapokuwa mnyofu, ndipo anaweza kuhifadhiwa na Bwana, na hawezi kuwa mkamilifu na hawezi kuwa mnyofu kama moyo wake hauko thabiti, kama moyo wake hauko thabiti. Angalia Zaburi ya 119. Tunaangalia hii mistari ili itusaidie kuelewa hii sifa ya moyo thabiti. Zaburi ya 119 kuanzia mstari wa 7 mpaka wa 8. Zaburi ya 119 mstari wa 7 mpaka wa 8. Bado tunaangalia ile sifa ya tatu ya moyo thabiti ambayo tumesema ni moyo mnyofu. Angalia, anasema hivi mstari wa 7, nitakushukuru kwa unyofu wa moyo. Yaani atamshukuru kwa moyo ulio safi usio na dhambi. Anasema nikiisha kujifunza hukumu za haki yako. Mstari wa 8 anasema nitazitii amri zako usiniache kabisa. Anasema atamtumikia Mungu, atamshukuru Mungu kwa unyoofu wa moyo. Kwa hiyo moyo usio na dhambi ulio safi ndio tunaita moyo ulio mnyofu, moyo ulio tayari kumtumikia Mungu. Andika sifa ya nne. Andika sifa ya nne. Sifa ya nne ni moyo mwaminifu. Ni moyo mwaminifu. Tunaangalia hizi sifa ili zitusaidie kusimama katika kumtumaini Mungu. Moyo ulio thabiti unatakiwa kuwa moyo mwaminifu. Moyo mwaminifu ni moyo wa aina gani? Moyo mwaminifu ni moyo wa aina gani? Ni moyo ambao umeamua kuishi maisha yasiyo ya dhambi. Ni kama moyo mnyofu, lakini huu ni kwamba haijalishi mazingira, umeamua kuishi kwa uaminifu. Ndio tunaita moyo mwaminifu, yaani ule moyo ambao umekuwa tayari kuishi sawasawa na kusudi la Mungu. Hebu angalia Nyakati wa Pili 19 mpaka mstari wa 9, sura ya 19 Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 19 mstari wa 9. Mstari wa 9 utaona Yehoshafati anawaagiza Walawi na makuhani, anawapa maelekezo haya, anasema akasema, ndivyo mtakavyoenenda kwa hofu ya Bwana kwa uaminifu, na kwa moyo kamili. Anawaambia waenende mbele za Bwana kwa moyo mwaminifu. Anasema kwa hofu na kwa uaminifu. Maana yake ule moyo ulio tayari kufanya jambo la Mungu kwa uaminifu bila kujali mazingira wala nyakati alizopo. Wengi wanasema wanamtumaini Mungu. Wapo watu wengi wanasema wanamtumaini Mungu, wanamtumaini Mungu, lakini mioyo yao sio thabiti. Kwa nini mioyo yao sio thabiti? Kwa sababu sio waaminifu, hawafanyi kwa uaminifu. Kwa hiyo unaweza ukakuta anakwambia namtumaini Mungu, lakini nyuma ya mambo yake hafanyi sawasawa na Mungu anavyomwelekeza. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake sio thabiti. Kwa hiyo anaweza akasema leo ninafanya hili jambo kwa sababu Mungu amenielekeza kufanya, lakini kiuhalisia unaweza ukakuta nyuma ya hilo jambo anafanya kitu kingine kinyume. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake sio mwaminifu. Kwa hiyo moyo wake sio thabiti. Kwa hiyo hii sifa ni muhimu sana kwa mtu anayemtumaini Mungu, kwamba bila kujali mazingira yoyote. Wapo ambao wanasema wanamtumaini Mungu na wanakiri kabisa kwamba wanamtumaini Mungu, lakini ukifuatilia mienendo yao utakuta wanavyo vimiungu vidogo vidogo wanavyovitegemea katika mambo yao. Na kuna wengine wana hata madhabahu za kuzimu, wanazo madhabahu za mizimu, wanazo katika familia zao, wanazo katika nyumba zao, wanazo katika biashara zao. Ukiwakuta kanisani wanasema wanamtumaini Mungu, lakini kiuhalisia mioyo yao sio miaminifu, yani hawana uaminifu kutoka ndani ya moyo. Na Mungu Roho Mtakatifu akusaidie mtu wa Mungu. Unapoamua kumtumaini Mungu, lazima moyo wako uwe thabiti, na ili huo moyo uwe thabiti ni lazima huo moyo uwe mwaminifu. Ni lazima huo moyo uwe mwaminifu. Ngoja nikushirikishe sifa ya tano. Nikushirikishe sifa ya tano. Sifa ya tano ni moyo mweupe. Ni moyo mweupe. Mweupe ni kama tu neno lenyewe linavyosema, ni ule moyo usio na tashwishwi, usio na doa lolote. Yaani ule moyo ulio safi, usio na tashwishwi, usio na doa lolote, ambao unatokana na ile neno lenyewe nyeupe, yani nyeupe, haina doa, iliyo safi. Huo ndio moyo, ndio sifa mojawapo ya moyo ulio thabiti, yani usio na mawaa, usio na dhambi, moyo halisi usimamiao kusudi la Mungu nyakati zote, mahali popote. Huo ndio tunasema ni moyo mweupe. Hebu angalia neno la Mungu linavyosema katika Zaburi ya 24. Zaburi ya 24, Zaburi ya 24 kuanzia mstari wa 4 mpaka wa 5. Zaburi ya 24, Zaburi ya 24 mstari wa 4 mpaka wa 5. Utaona neno la Mungu linasema, mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, aliye na mikono safi na moyo mweupe, yani moyo usio na mawaa, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Yule ambaye hainui nafsi yake kwa ubatili wala hakuapa kwa hila. Sasa angalia mstari wa 5. Mstari wa sema anasema atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu kwa wokovu wake. Kinachompa nafasi ya kupokea baraka kwa Bwana ni nini? Ni kwa sababu moyo wake ni mweupe. Moyo wake ni mweupe. Na kwa sababu moyo ni mweupe, unafanya moyo wake kuwa thabiti. Na kwa sababu moyo wake unakuwa thabiti, ni lazima Mungu atafanya. Kumbuka tumesema kutumaini ni hali ya nafsi inayotarajia mema. Na hapa anatuambia huyo mwenye moyo mweupe atapata baraka kwa Bwana. Wafilipi sura ya kwanza, Wafilipi sura ya kwanza kuanzia mstari wa 17. Wafilipi 1:17. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe, wakidhani kuongeza dhiki za kufungwa kwangu. Haya maneno ukiyasikiliza kwa makini, kuna kitu muhimu sana ambacho Mtume Paulo alikuwa analizungumzisha kanisa la Filipi. Anasema wapo ambao wanamtumikia Mungu lakini si kwa moyo mweupe. Maana yake wanatumika lakini wana vitu nyuma yao, wana mambo mengine nyuma yao, yamkini wanatumika kwa faida yao wenyewe. Anasema si kwa moyo Mweupe. Kwa hiyo maana yake wanapotumika kwa hila, mioyo yao sio myeupe. Wanapotumika kwa hila, mioyo yao sio myeupe. Na neno la Mungu linatuelezea vizuri sana hapa. Anasema bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina. Kwa hiyo wale ambao wanaifanya hiyo kazi ya Mungu pasipo moyo mweupe, wanaifanya kazi ya Mungu kwa fitina. Na Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha hizi sifa za moyo thabiti ili mioyo yetu iwe myeupe, tuweze kutumaini na tuweze kupokea tunachokitumaini. Bila mioyo yetu kuwa thabiti hatuwezi kupokea. Mioyo yetu ikiwa thabiti ndio tunaweza tukapokea. Na Mungu Roho Mtakatifu ametufundisha mpaka sasa sifa tano za moyo ulio thabiti. Hebu angalia mstari huu, Warumi 12, Warumi sura ya 12 mstari wa 6 mpaka wa 8. Warumi 12 6 mpaka 8. Utaona neno la Mungu linasema hivi: basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema mliopewa, ikiwa unabii tutoe unabii kwa kadri ya imani. Mstari wa 7 anasema ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake. Alafu anasema mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe. Hajasema mwenye kukirimu katika kukirimu kwake. Amesema mwenye kukirimu kwa moyo mweupe. Kwa nini? Kwa sababu moyo mweupe ni ule ambao unafanya jambo pasipo tashwishwi, unaofanya jambo kwa uwazi, unaofanya jambo kwa kufuata maelekezo ya Mungu, pasipo kutaka sifa, pasipo fitina. Ndio maana anasema mwenye kukirimu kwa moyo mweupe. Wapo wanaokirimu pasipo moyo mweupe. Anakirimu ili ajulikane na watu, anakirimu ili asifiwe na watu, anakirimu kwa faida ya kwake yeye mwenyewe. Sasa anasema mwenye moyo mweupe anakirimu bila kutaka sifa katika lile jambo analolifanya. Na huo ndio moyo, na ndio huo moyo mweupe ambao Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha kwamba katika moyo huo tunaweza kuwa na moyo thabiti. Tumejifunza sifa tano mpaka sasa za moyo ulio thabiti. Mungu Roho Mtakatifu ametufundisha moyo mkamilifu. Ili moyo uwe thabiti unatakiwa uwe moyo mnyoofu. Ili moyo uwe thabiti unatakiwa uwe moyo mkunjufu. Ili moyo uwe thabiti unatakiwa kuwa moyo mweupe. Ili moyo uwe thabiti unatakiwa kuwa moyo mwaminifu. Hizi ni sifa chache tu, ziko sifa nyingi ambazo tunatakiwa kuwa nazo ili mioyo yetu iwe thabiti. Kwa nini iwe thabiti? Kwa sababu kazi ya uthabiti wa moyo ni kutumaini. Na Mungu Roho Mtakatifu anakusudia kutufundisha haya yatusaidie. Mtu wa Mungu, nikutie moyo leo. Hebu chunguza moyo wako. Pata nafasi ya kujiangalia ndani yako. Hebu angalia kama, je, moyo wako ni mkamilifu? Unaposema unatumaini, je, moyo wako ni mkamilifu? Unaposema unatumaini, je, moyo wako ni mwaminifu? Unaposema unatumaini, je, moyo wako ni mnyofu? Unaposema unatumaini, je, moyo wako ni mweupe? Kwa sababu ndizo ambazo zitakutegemeza katika moyo wako kuwa thabiti ili uweze kutumaini. Pasipo hizo sifa za moyo hauwezi kutumaini. Na Mungu Roho Mtakatifu anatufundisha haya. Chukua hatua, mtu wa Mungu. Nenda mbele za Mungu. Kama moyo wako hauna hizo sifa, hebu mwambie Mungu akusaidie. Mwambie Mungu asafishe moyo wako. Mwambie Mungu autakase moyo wako. Usafishwe moyo wako, maana pasipo hizo sifa moyo wako hauwezi kuwa thabiti na hautaweza kutumaini. Hata kama unasema unatumaini, lakini kutumaini kwako ni bure, kwa maana moyo wako sio thabiti. Basi ngoja tuishie hapa siku ya leo, tuishie hapa. Tutaendelea sehemu ya tatu. Tutaendelea sehemu ya tatu. Mungu Roho Mtakatifu akiendelea kutufundisha somo hili muhimu sana la kumtumaini yeye katika maisha yetu. Tuombe. Mungu uliye mwaminifu, ninakutukuza. Sante kwa uaminifu wako, sante kwa rehema zako, sante kwa maana unafanya sawasawa na mapenzi yako. Ninakushukuru kwa ajili ya kila mmoja ambaye umempa neema ya kujifunza masomo haya, uliyempa neema ya kufuatilia masomo haya, Uliompa neema ya kutulia darasani kwako akijifunza. Ninaomba e Bwana ukamsaidie kusimama katika kukutumaini wewe e Bwana. Haijalishi maisha anayoyapitia, lakini wewe uliye tumaini letu ukasimame pamoja naye, ukamsaidie moyo wake kuwa thabiti ili aweze kukutumaini wewe. Kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo, tunaenda kinyume na kila hila, kila mbinu, kila njama, kila mipango ya kuzimu ambayo adui ameiachilia ili kuwaangusha watoto wako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu uliye mwaminifu, washike kwa mkono wako wa kuume wa haki yako, ukawapiganie na kuwatetea. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu na utaenda kufanya sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo Mungu wetu tunaomba tukiamini, amen. Basi Mungu akubariki sana na asante sana kwa kusikiliza. Tutaonana katika sehemu ya 3. Ubarikiwe. Amen.